Online TV.
Tunawashukuru viongozi wetu wa dini ambao wametuongoza katika misa takatifu, Baba Askofu Ngalalekumtwa kutoka kule Iringa, ni Baba Askofu Anthony Banzi kutoka Tanga, Baba Askofu Ndorobo kutoka Mahenge. Kitakachofuata hapa, kwa mujibu wa maelekezo, viongozi wetu wataondoka hapa. Viongozi wataondoka hapa akituongoza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alafu watafuatia makamu wa rais, waziri mkuu, makamo wa pili wa rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Baada ya hapo, utaratibu sasa unaandaliwa ili wananchi tutaanza kutoa heshima za mwisho kwa mpendwa wetu, kiongozi wetu, Mheshimiwa hayati Mzee Benjamin William Mkapa. Zoezi hili litafanyika leo, litafanyika pia kesho, na kesho kutwa ndiyo lile zoezi la kumuaga kitaifa litafanyika hapa tukiongozwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hatimaye kama tulivyoelekezwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu, tarehe 29 mwili wa mpendwa wetu utakwenda kupumzishwa kule Lupaso Masasi mkoani Mtwara. Kwa hivyo kinachoendelea hivi sasa ni viongozi kuondoka katika eneo hili, lakini baada ya viongozi kuondoka kutatoa nafasi kwa wananchi kuanza kutoa heshima zao za mwisho kwa mwili wa mpendwa wetu. Wenzetu watoti, nyimbo zetu zile za maombolezo, huu ndio wakati wake. Wengine wote kwa heshima na taadhima, naomba tuwe watulivu, tuweze kutoa nafasi viongozi wetu waweze kuondoka. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli pamoja na Mama Janet Magufuli na viongozi alioambatana nao, anaanza kuondoka hapa katika uwanja wa Uhuru. Naomba wengine wote tuwe watulivu na maafisa watatuongoza kwa ajili ya utaratibu wa jinsi gani viongozi wataondoka hapa. Ila wananchi tubaki, kwa sababu leo ndio tunaanza lile tukio la kutoa heshima za mwisho kwa mwili wa mpendwa kiongozi mzee wetu.
Anayefuatia kuondoka ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan.
Na mtazamaji wa TBC1, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli tayari amekwisha ondoka katika viwanja hivi, na anayefuata kuondoka ni makamu wa rais Samia Suluhu Hassan, ambaye sasa ikiashiria kwamba kuondoka kwao zoezi litakuwa linaendelea, ambapo wananchi wengine wataruhusiwa kutoa heshima za mwisho. Na kama unavyoona makamu wa rais Samia Suluhu Hassan akiwa anaondoka katika eneo maalum ambapo ilikuwa inafanyika ibada hii leo maalum kabisa kwa kumwaga mzee Benjamin William Mkapa ambaye alikuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika awamu ya tatu. Na huo ni kwa juu kabisa uwanja wa Uhuru ukiwa na taswira hiyo katika maeneo ya Temeke huku jijini Dar es Salaam. Na itakuwa ni zoezi linafanyika kwa siku tatu. Mwili wa mzee Mkapa utakuwa hapa hapa katika uwanja wa Uhuru na wananchi watajitokeza kutoa heshima zao za mwisho, na hii ikiashiria kwamba mzee Mkapa ameshiriki matukio muhimu ama uwanja huu umekuwa na kumbukumbu muhimu.
Anayeondoka uwanjani hivi sasa ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan.
Aliapa mara mbili kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika viwanja hivi mwaka 1995 kwa mara ya kwanza, ikiwa ni duru yake ya kwanza, na kwa mara ya pili aliapa hapa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 2000 baada ya uchaguzi wa pili.
Msafara wa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa nao tunaomba muondoke hivi sasa.
Na leo anaagwa kwa heshima hapa katika viwanja hivi. Anayefuata kuondoka hivi sasa ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa, ambaye yeye ni mtendaji mkuu wa shughuli za serikali na mtendaji mkubwa katika serikali. Zoezi hili linaendelea hapa kwa siku tatu. Viongozi wakubwa pia watakuwepo hapa, lakini siku ya Jumanne na kwenyewe patafanyika shughuli nyingine hapa katika viwanja hivi. Na Flora, mazishi yatafanyika Lupaso kule Masasi, ambako ni eneo ambalo kijijini kabisa kwa mzee Benjamin William Mkapa, na kule wenzetu wako wanajitayarisha kutaendelea kupata ripoti mbalimbali katika maeneo tofauti muhimu.
Naam, ni kweli Amini Mgeni, maandalizi yanaendelea huko. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akiwa ameambatana na mkewe Mary Majaliwa ndio wanaingia katika gari hilo maalum kwa ajili ya kutoka katika uwanja huu wa Uhuru, na baada ya hapo sasa itakuwa ni fursa kwa wananchi kuanza kutoa heshima za mwisho, zoezi ambalo walikuwa wakisubiri kwa muda mrefu, kutoa heshima za mwisho kwa mzee Mkapa, kiongozi ambaye alijipambanua kwa masuala ya ukweli na uwazi, na ameacha alama muhimu katika taifa la Tanzania.
Msafara unaoondoka hivi sasa ni wa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Msafara unaofuata sasa kuondoka ni wa makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi.
Taratibu viongozi wa kitaifa wanaendelea kuondoka katika uwanja huu, na baadaye utafuatwa utaratibu kwa ajili ya kutoa heshima za mwisho. Leo ni siku ya kwanza tu ya zoezi hili la kuaga mwili wa mzee Mkapa hapa uwanja wa Uhuru, na litaendelea kwa siku tatu. Makamu wa pili wa rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Balozi Seif Ali Iddi ndiye anayeondoka hivi sasa akitoka katika lile eneo ambapo imefanyika misa ya kitaifa na kuelekea katika eneo ambapo atapanda gari yake na kisha kuondoka hapo.
Naam, mzee Benjamin William Mkapa anakumbukwa sana kutokana na utendaji wake mahiri, na ni kati ya viongozi ambao ukitazama historia yake walipikwa vema wakapikika, na ikionyesha mifumo imara ya taifa la Tanzania katika kuwatayarisha viongozi, na si tu mifumo ya taifa bali hata chama chenyewe ambacho kimewapika viongozi hawa, Chama cha Mapinduzi, ambao ni chama kikongwe barani Afrika, kiliasisiwa basi na viongozi wengi, lakini kikiongozwa pia Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye ni hazina kubwa ya viongozi wa Afrika.
Anayeondoka hivi sasa
Na mtazamaji unaona ni Waziri wa Ulinzi Daktari Hussein Mwinyi ambaye hivi sasa pia ni mgombea wa urais alipitishwa na Chama cha Mapinduzi, ambaye atakiwakilisha Chama cha Mapinduzi katika serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Na ndio maana hata ukiona muktadha wenyewe umebadilika, akilindwa kweli kweli. Kwa hiyo mambo yanabadilika na ni miongoni mwa wanaopewa turufu kule katika serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
anayeondoka sasa hivi ni Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Mheshimiwa Dr.
Kama nilivyokuambia, viongozi wengi wako hapa na wakiwakilisha nafasi zao, lakini pia Watanzania wengine katika shughuli hii muhimu.
Hussein Ali Mwinyi.
Ndivyo inavyoonekana uwanja wa Uhuru, na hapo panapoonekana kwa rangi ya kijani yenye michirizi kijani iliyokolea na iliyofifia, Ndio katika ile eneo ile ambalo huchezwa mpira, ambapo hii leo panafanyika shughuli maalum.
Naomba msafara wa katibu mkuu kiongozi uelekee kunako magari tayari kwa kuondoka, Injinia Kijazi.
Flora, uwanja huu una historia pana. Hapa ndipo tarehe 9 Disemba majira ya usiku ndiko bendera iliyopandishwa ya bye bye mkoloni, karibu uhuru.
Naam, ni historia ya kipekee uwanja wa Uhuru. Lakini pia Rais mstaafu Benjamin Mkapa ambaye hii leo anaagwa ameapishwa hapa kwa mara mbili kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Wakati huo msafara wa mkuu wa majeshi General Mabeyo ujitayarishe kwa ajili ya kuondoka.
Sasa ni katibu mkuu kiongozi Balozi John Kijazi anaondoka katika uwanja huu wa Uhuru, akiwa ni zoezi la viongozi wa kitaifa ambao tayari nao wamekwisha pata fursa ya kutoa heshima zao kwa mwili wa marehemu Mzee Mkapa. Wanamaliza kutoa heshima za mwisho na kisha wanaondoka katika uwanja huu. Baadaye itakuwa ni fursa sasa ya wananchi wengine.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.